Iko Nini.
Eko Nini.
Iko nene.
Nene.
Na hii ni a quick reaction to story fulani ile ilikuwa ina trend, ni story na Kairo. Lakini before hapo, wacha tukuremind kuwa tickets saizi ziko available, tickets za Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. Na jo, a big shout out to Sharik. Sharik Harib alikuwa the first one kubuy the first ticket last year.
Ticket number 1. Okay.
The first person kubuy ticket ilikuwa Madrax, so a big up to Madrax Madi.
Matrax, yeah.
But yeah, so Sharik ni msa wa kwanza, lakini nyi wase wengine jo mnatuangusha jo, mnatuangusha jo.
What's up? What's up? What's up? What's up?
Yeah, jo, kuna vile last time tulibaki tumeuza ilikuwa around 400 and what, ilikuwa around 450 tickets.
Mm.
Yeah.
So this time jo, watu wetu jo, tunataka jo tuuze even more tickets, eh?
Yeah.
So baki mmechangamka. Nini, of course link ya Mookh mtaipata iko hapo chini, but hata ukienda tu mookh.com alafu tafute Rapcha the Scientist, tutacheki Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down 21st of December, sindio?
Yeah. Yeah.
Yes.
And saizi tunaenda kuongea juu ya wapenzi na vile kupata wapenzi ni hard.
Nairobi Cinema.
Leta mpenzi acheke jo. Kuna kitu moja, kuna kuwaga na connection katikati ya brain na ile place, the Ninaloa area jo.
Yeah. Na genitalia.
Ukitaka kuwa part of the Ninaloa cartel, wacha wacheke.
Ni riparian land.
Yes. The wetlands.
Wetlands.
Eh.
Wetlands.
Uki dem akishacheka somehow kuna vile ngodha waga inapata extra gravity,
Eh.
Yeah. Chaka.
inaanguka tu.
Ila.
Leta mtoto.
Leta mtoto jo acheke.
Leta mtoto mtu wangu. Eh?
Hauta need to do some of these things that men are doing out here, sindio?
Yeah.
So vile tumesema, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4, December 21st, tickets now available.
Mm.
Iko Nini.
Get it.
Iko Nini.
But wacha saa tubonge juu ya nani, uboy anaitwa Kairo.
Get it.
So Khalif lazima nimpatie one thing: he's still a young dude, and when you're in your 20s, mtu do very dumb shit juu ya madem, 'cause Khalif ni mse ukikaa chini na yeye as a businessman, he's very sharp ikikame to business, but ikikame to madem, I'd say that he's very immature ama very inexperienced kwa hii story,
Mm. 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 Mm.
Naive.
na ni kitu ile come with age, so I can never blame him.
Yeah.
In my 20s I did some dumb shit, but yeye dumb shit anafanyaga ni yeye hupenda kuput mademo wake mbele ya kamera.
Mm. Mm.
There's a reason why a lot of people keep their girls private. Unacheki, ukiangalia some of the marriages that have lasted in Hollywood for the longest time, mawaifu wao hawakuwa mbele ya screen.
Mm. Mm. Mm.
Tukiangalia hata rap, tuangalie msee kama Snoop.
Yeah.
Snoop shait notice wife yuko, but wagamekwa pale.
Yeah.
Mm.
Angalia Will Smith na nani, unaleta wife mkiwapa mbele nyi wote lazima kuwe na chaos.
Mm.
So of course reason tunabonga juu story ni kuna vile Mungai Eve alispend a day with KHALIF Kairo, and vitu hazikuenda vile zinafaa kuenda, ama zilienda vile zinafaa kuenda, but sasa nao Twitter inakuwaga na haters,
Mm.
Mm.
haters,
Head away.
Yeah.
na hizi haters hazichukuangi a hiatus, zinakuanga full, zinakuanga there 24/7
Ni hate capital you get. Yeah. Full throttle.
Mm.
367. So wakido interview, kuna vile udem akabonga juu ya what she used to do
Yeah.
Mm.
before wapatane. So wacha tucheki hii part jo.
So, but yeah.
Wow, because I see you really travel a lot. And how are you able to balance, between your studies and also traveling? How are you able even to finance it? When you're in college, hey, sit kwa Kuinama, my friend. Mimi hata nili drop out. Hey, story for another day.
Yes. Most of the times it used to be job related travels, yeah.
Ah, okay.
Yeah, so I remember, I think 2020 to 2022, I was working for this Chinese guy. His name was Mr. Wang, yeah. So with him, we did a lot of traveling, yeah. Like literally, I'd wake up today and Mr. Wang is like, "Hi Maria, pack your bags, we're going to Cape Town." And I'm like, count me in, yeah. So Evo too, and then I was also doing like, when I'm traveling so much, I do my studies online. Then I switch, yeah, back and forth, back and forth.
So which type of job were you doing for him?
Well, so now that time I was an influencer and content creation.
Ah, okay.
We do a bunch of content creation.
Okay.
Okay, so alikuwa influencer na content creator.
Okay. Okay. A bunch of.
Yes, if you go online utaona hizo like, so part of the content ile ilikuwa na bamba wasee sana
Yeah.
Mm.
ni kuna hii place walienda, kuna hii place wasee who have breakfast na giraffes, inaitwa
Giraffes.
Giraffe Center.
Giraffe Center ama
Kitambo ilikuwa Giraffe Manor or something, if I'm not wrong.
Giraffe Center. Yes.
Yeah, giraffe.
So hiyo part unajua wako na hizo ni kaa ni bathrobes.
Mm.
So jua kama mko na bathrobes na mna have breakfast in the morning, most probably inamaanisha
Inaonyesha mmetoka kuamka.
You slept together.
You guy hiyo ta, kila
zi
Mmetoka.
mtu anajua.
Inamaanishanga Mr.
Mm.
Wang alikubless na Wang.
Mm. Mm.
Unajua?
Yeah.
Mm.
Unajua kitu inaitwa Wang, jamaa mjui jo.
Eh?
Yeah.
One.
Yeah, jo, wacha tuende jo.
Mm.
Slang, Wang, slang.
Mm.
Mm.
Ah.
Yeah, jo. Haya, naona ni because naona ni kama hamnyiti rada jo.
Eh, eh. Hatunyeti rada, you guys.
Hamnyiti rada jo.
Ah, lakini niliona hiyo scene ya giraffe, guy.
Yeah. So hii ni the dictionary, hii ni Cambridge
Ni uchungu.
Mm.
Dictionary, yeah?
Mm.
Wang, also wanga, slang, offensive, a rude word for the penis.
Mm.
Wacheki. Yeah, inakuwaga inaitwa hivyo jo.
Mm.
Mm.
At how did wang become the slang for penis? Hiyo ilikuwa kwa Quora. Alafu ilikuwa sema probably a shortening of wanga, the slang for penis. Wanga was originally a small pillow or cushion of some kind for resting the head on, but the origin is uncertain, meaning penis. Okay, so wacha to go back to his story.
Mm.
So one of the things unaweza notice ni by the time udem alikuwa anabonga hivyo, you can notice nani alianza kuwa uncomfortable, because alikuwa anajua this is what other dudes look for and they come for you.
Mm. Mm. Mm.
But me on the other side, if you were to ask me, if Mungai Eve angeni call alafu aseme, "I want to spend a day with you and your girl, see everything that nini," I'd be like, "Nah, wacha yeye akuwe hapo private," alafu because it's our private life.
Mm.
Mm.
Unajua private life, that's why you share private parts, so everything needs to be private, sindio?
Mm.
So as long as hatutembei kila mtu kama ameonyesha Wang nje,
Mm.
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 hakuna vile tunabonga pia juu ya Mr. Wang.
Mm.
Mm. Haina haja.
So nyi mnaichukuaje?
What if huyo dem ndio anataka kuonekana, as in, we mwenyewe unaweza kuwa unataka kuwa private, but dem mwenyewe umecheki vile alikuwa excited akisema pack your bags mpaka na club mazee, that's too exciting.
Pack your bags, manze.
Yeah, as in udem bado ako in the one era, you can.
Si hata in the wrong era.
Ako in the one.
Hiyo ndio inampatia happiness, you guy.
Yeah, ina sound ni kaa yani
'Cause
Eh.
ana reminisce. Unakumbuka what tulikuwa
yeah, ameulizwa, 'cause ameulizwa akasema I used to do a lot.
Eh? A lot.
You got a lot.
He used to tell me, "Pack your bags."
Okay, you guys mnaeka chumvi.
Ati pack your bags and I'm like,
I agree.
Yeah.
Eh.
I don't have a clap.
You guy, hata mi
So
Sikwambia haters, haters.
mwenyewe.
yeah.
You guy, hata mi mwenyewe bibi nikiambia "Pack your bags," alikuwa ananiuliza maswali. Unasema nataka aje?
See, but it just means that she trusted Mr. Wang.
Hey, you guy.
Mi ile kitu nauliza ni cause ndio we might all want our lives to be private, but huyo dem, she's an influencer, so inamaanisha life yake mingi.
Yeah.
Anasema used to be an influencer.
Yeah.
Mm.
Yeah. So
They used to do.
Asha retire.
I think the girl has to choose, yes?
Mm.
You have to choose whether you want this or that.
Mm.
Ama pia, let's keep some stuff private. But kitu funny ni,
Yeah.
Mm.
you see, KHALIF Kairo ni one of the dudes where if you've never sat down with him and met him, you'll think he's arrogant, you'll think he's what is.
Mm. Mm.
Ukikaa chini naye utanotice ni boy. I don't even think he's a billionaire. Hapa ni billionaire KHALIF Kairo, but he's just a dude with a dream.
Mm.
And he works
Maybe ni stage name.
Mm.
Yeah.
his ass off for that dream.
Mm.
So a lot of dudes on internet are not working on their dreams, so they are very angry.
Yeah.
Mm.
So with that in mind, they'll dig into your shit.
To your shit.
Usisahau, like wasa wako na time.
Wako na time. Wako na time.
'Cause mi sina time. Mimi bila we kunionyesha video ya Wang, siendi kuitafuta.
Mm.
Yeah.
Ukiweka hapo,
Mm.
You there?
nitaitafuta kwa sasa we do a podcast. So this is something we can talk about, si ndio?
Mm.
Yeah.
Mm.
So dudes, kulikuwa na ule demo wake wa kwanza, ilikuwa inaitwa Shera.
Mm.
Yeah.
Shera Imani, I think.
Sera Iman.
Mm.
Mm.
So dudes kept going at him about this girl, and he kept, unajua, as a man you can only take so much.
Mm.
So I think the straw that broke the camel's back ilikuwa ile time raya zilibaki zimeenda zikapata video ya Shera akitwakia some dude
Mm. Mm.
Mm.
years back. But lazima ujue, the alpha male never forgives.
Mm. Mm.
The better male will forgive. The better male itakuwa, "Ah, ulikuwa ni nini? Ah, ni sawa tu." But sisi wagana that ka alpha once in a while kana kuwaga, I think kako there genetically to protect you from bullshit.
Mm. Mm.
After video ya Shera itoke akitwakia ile dude, ndio relationship iliisha.
Mm.
So the relationship had survived so much. So now the question is, saizi raya zishajua juu dem na Wang.
Mm.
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 So saa hizi lazima mwenyewe ajiulize, be wangi tek.
Mm. Mm.
Unajua kijaka wange tek,
Mm. Eh.
Wangetek
macho ngumu.
Eh,
macho ngumu.
Macho ngumu inakuwaga ni ile nothing moves you.
You get. You get.
Nothing moves you.
Yeah.
Ah, hapo mi naweza mwambia siwari. Mm. So unajua wa Chinese wakwaga mbarikiwa.
Mm.
Mm.
Ah, kwenda, eh.
You guy, ni nini? Ni nini? Si mi natoa maoni yangu kiraya.
Hizo lakini waga. Hizo nafikiri wanga tu theory, but I don't know. Okay, maybe.
You guy, sasa si tunaamini hivyo.
Okay, ile dealing with the law of averages na percentages, I think he's on the money.
Wacha tuamini hivyo. Hmm?
Okay.
Yeah.
'Cause zile, unless nyi hamjawahi ona, hamjawahi watch.
Okay, ina make sure kwa nini rasa ni flat. Unajua ile rasa ya Afrika?
Yeah.
Rasa ya Afrika waga kustop nole.
Oh, ndo.
Eh.
Because kuna raya, ushacheki yule comedian.
Eh.
At some of these brothers on Pornhub and they should be on National Geographic.
Eh.
Aje kuna raya za National Geographic.
Animals, eh?
Eh.
Yeah, jo.
Jamii kuna mi huwaga na rule moja kwa keja ile ukatia gawife sana.
Eh.
Mwambie gawife, mi na wewe hatuwezi watch porn pamoja.
Mm. Mm.
Try to imagine raya National Geographic ipite pale.
Ipite.
Alafu mshinde unasikia wife wako anakuuliza ati
Naishi.
Eh.
did they switch off the light on the set? Kumbe ni ile shit ya Bernie Mac. The whole room gets dark.
Ay, ay, ay. Eh.
Azi.
Unacheki ka trending photo.
Mm. Mm.
Some ni chokora you guy amepass out kwa street.
Mm. Eh, nilicheki ni msee amechizi.
Analenga iko nje you guy.
Ni msee amechizi and then amedoze kwa street.
Hey.
You guy
Hey.
Wapi kwa? Hapa Kenya.
imelala mpaka imelalia kwa street you guy.
Ezi. You guy nini imetoka kwa trao juu mpaka
Imeguza lami jo.
imeguza lami.
Alafu madem ndo alikuwa na comment ati
At where is this him? Where is him? We need to relocate this guy.
ati which street this guy needs to be in a mental nini nini. Hey, guy made.
You guy ni mkono.
Kuna mwingine pia nini hapo GPO some time back, be like about 7-10 years back.
Mm.
Kuna mmoja tu alichizi hapo GPO akatoa manguo, kaanza tu kukimbia from one end to another na ajifuniki.
Mm. Mm. Eh.
At some point ulikuwa unamuonea huruma, hiyo kitu lazima ikuwe uchungu.
Eh. Eh.
It was slapping his thighs.
So, National Geographic shit.
Ilikuwa National Geographic. So, like hii kitu lazima ikuwe uchungu
Ay,
Ukikimbia uumizi anything.
man. Mi nikiondeze siwezi kimbia.
eh.
Huwezi umiza anything.
Eh.
Hmm?
Hauna maumivu pia.
Mm.
Oh,
Mm.
Yeah, kuna kuwaga na those national. Lakini sasa I think kama hizo mnasema ni raya zimechizi, basi inakaa damu yote inaenda kwa hiyo shit.
Mm. Mm.
Mpaka brain inakuwa starved of oxygen.
Afikiri.
Raya zimechizi kuna vile sijui kama God ndiye aliweka hivyo, waga zimebeba you guy.
Yeah.
Raya zimechizi. Unajua nilikuwa nacheki cheki hapo gidhara raya imehepa mento. Iko tu ndethe you guy. You guy inalinga yeye na pam unapata wamadha wasema huyu kama angekuwa wazimu. You guy unajua
Angetuchizisha.
You guy unajua wamadha tu waga wana focus na hiyo na lenga you guy.
Yeah.
Mm.
But sasa tukigo back to Mr. Wang, the only thing naweza sema juu ya Kairo ni I need kulearn hiyo kitu. I know it's very hard to keep part of your lives private, but it's very important.
Mm.
I think ni Dr. Dre alikuwa anasema that today's superstar is not the same as the old superstar, because the old superstar alikuwa mysterious. Today's superstar, you know everything about them.
Yeah.
Macheki. And there's something about mystery. Angalia, hata tukiangalia Kenya, one of the most sought after.
Mm.
Hii raia mpaka kwa ngoma yake inaitwa Bluff, inasemaga ati millionaire na bado nalia life ni tough or some shit like that, eh?
Mm. Mm.
Nyashinski. Shanotice huo msee waga hata ni rare kumpata. Macheki. You have to have that mystery element, because Kairo anataka kuidentify as a celebrity. Macheki majuzi amesema yeye ni celebrity, wasa wakaanza kumletea za ovyo. With that in mind, you have to keep part of your life private. The last time uliona Jay-Z, and then utafute Jay-Z kwa Instagram. Sha notice? Na
Anakuanga na account
Yeah,
ya anakuwaga nayo, but
IG.
anakuwaga nayo, but
hata ya Twitter yo upload like once a year.
once a year.
Diddy alikuwa hapo kila siku. Cheki shida Diddy iko nazo. Okay, 50 Cent huitumia for marketing because he has too many TV shows.
Yeah.
But kuna a certain element of mystery ile people don't know what the fuck you are up to. Inakuwaga very interesting.
Ama where you hang. Yeah.
And it also protects your women, because every woman has a history. But men, vile tuko wired, hatuko wired kuhandle your history. That's why I think ilikuwa ni Chris Rock, ile joke ya Chris Rock wagati ati any body count that dem yako atakuambia hutabambika na. But dem yako atakuambia have a body count of 2.
Mm.
Go like, who raised you?
Mm. Mm.
So
Filthy. Yeah.
so ukiexpose dem yako to hizi shit, that's what's going to come up. Like there's always a dude who had history with her.
Yeah. Hiyo look Khalif alikuwa nayo you guy nishaichapa you guy.
Mm.
Shaikuwa na kadem fulani akaniambia sijui tuende her favorite joint.
Mm.
You guy kuanzia bouncer jo.
Mm.
Aliinuliwa tu na bouncer. Unacheki vile Diddy aliinua nani?
Mm.
Bana, bana boy.
Anaitwa nani? Burna Boy.
Bana boy.
Yeah.
Keka swing na yeye. You guy.
Oh, welcome.
Welcome. Mimi nangoja mdrop down jo.
Another one. Yeah.
Kaishia waiter. We niache DJ sijui nini.
Yeah. Hey.
Kwanza
Ai.
Hey.
demu wangu amemnoki DJ.
DJ.
Shit, zinashindwa jo.
You guys, yo look, ndio maana you guys siku hate na hate you guys.
Ma DJ sijui kama waliacha hiyo tabia but ai. Mm.
I've seen that look. I've seen that look on me, you.
Mm.
Yeah.
Ile unaangalia tu like
After that, udem alikuwa nitafuta you guys patikana.
Ah. Unajua once ukishajua tu hiyo raya.
Yeah.
Unajua Mr. Wang as long as sura iko.
Hadi raya zingine zinakuja meza tuko.
Mm.
Anambia, unasikia, wow, my God, Mike.
Mm. Mm. Mm.
Ah.
You guys, traumatizing, hauwezi handle.
Ai, ai, ai. Sura ukishajua hauwezi kaa na huyo dem.
Yeah, hiyo waga noma.
Ukishajua tu sura ya hiyo raya, utakuwa unaangalia huyo dem, unaambia ulikuwa unaangalia Mr.
Kuisha.
Wang hivyo. Usiniangalie vile ulikuwa unaangalia Mr. Wang wewe.
Hata nani hawezi watch ni National Geographic in peace.
Haezi, haezi, haezi. Alafu unajua ni mchinku na wachinku
Akicheki tu
Akiona giraffe
kula kila kitu.
akiona giraffe
kwanza, ona giraffe anaanza kukumbuka tu vile Mr.
Mm.
Wang alikuwa anaipatia whatever the fuck he was giving.
Serious.
hadi na mashingo zao.
Unajua maybe hizo vitu wanakulaga hizo scorpion nini nini ni za kupeana linga power na si hatujui. Unajua inaweza kuwa ndio maana wanazikulaga, sisi tuko watu wanakula snail. Kumbe wako ngoja ile siku ndapata Wavinya.
Ama frog jo.
Ndapata Wavinya you guy.
Wanga kisting.
Wanakula kila kitu.
Yeah, jo. Alafu najua raya nikawe kuitwa deki jo.
It's in the name.
Yeah, jo. Like dem yako anakwambia jo itwa deki. Alafu unajua kosagi abnormally.
Mm.
Utapata jo hii raya in China, hiyo ndio Wang.
Mm.
Like unajua. So kuna hiyo part.
Ni defect.
But sasa kuna hiyo element moja. Alafu kuna kitu moja ile nilicheki nani alimuenjoy juu yake au mse.
Mm.
Ilikuwa Cliff Ombachi. I think Cliff alikuwa anamuenjoy ile design ya uko na do, kwa nini una need kunini madem, ni kama kuhaya madem ama kitu kama hiyo.
Yeah.
So I don't know how true that is, eh? But kuna hii part moja ile pia walibonga juu ya marriage.
We are actually married. Yeah, it's only that.
Legally?
Yeah.
Oh, guys, hey, umepewa exclusive. Kwani hujui uliolewa? Mbona umeshtuka?
No.
Umecheki. So kulikuwa na hiyo part ya we are actually married, afu dem akashtuka, kwani hujui umeolewa? This is what happens, and I think hii ni kitu moja ile tushabonga juu yake. Men hatukuwagi naturally inclined to marriage. Ushai notice settling is not one of the things.
Part of the, yeah.
Like the way nature ilitu design to share the wang with others. Unajua? So we mwenyewe ukisema mko married alafu dem ashtuke, inafaa kukuonyesha zile za nikaa iko like, ni gani hizi?
Yeah.
Unacheki? Because madem hao ndio kutry kupush like why are we not this, why have we not whatever.
Yeah. Because actually that should come from the lady.
Yeah, that should come from the lady.
The lady, dem ni unapatanga na kuexpose you
Mm.
Yeah.
Kuuliza maswali zingine za
guys.
Mm.
ziko.
Following day unaona ashakuweka screen saver, uko like, huh.
Kabisa.
What are we?
Mm.
Okay.
Yeah, what are we?
What are we? Shaulizwa what?
Madem kwanza uinsist mbaya. Wana insist kama ni zile za ghetto style. Sleep over unaona amefika saa 4 hataki kutoka, unamuuliza, "Hey, madam ni nini? Hatujaoana bado bana."
Yeah.
Madem insist na hiyo story.
Next ni ball.
Usipotake hizo signs. Next anaanza kutapika kwa bafu huko.
Yeah.
Nikubaie dawa, anakuambia si ugonjwa ya dawa.
Yeah.
Hey, you guy unaanza kujikuna kichwa jo. Hey, nasikia tu hivyo yo. Azina, lakini hiyo reaction ya hiyo dem hiyo guy ilikuwa inaonyesha hii raya ni kama huo dem pia amrank designer anaweza taka amari.
Ni zile ninja ni zile maninja upropose kwa streets, alafu dem anasema no. Ni hizo ninja za
Bas, ni kitu kama hiyo. Because dem anashindwa, maybe hata hajaiambia huyo dem story ya marriage.
ya marriage ya.
Ukipata huyo dem anashtuka, maybe wakiwa tu kivyao hawajaibonga. And then all of a sudden kwa interview anasema, hey, we are married. Dem ako, hey.
Hiyo poe.
No, alimcheki zile za unajua ile smile ya admire your effort.
Mm.
You know,
Eh.
oh, that's cute.
Mm.
Yeah.
So kitu ile na shindu. So I don't know, is there a way umse anaweza acha hiyo story like ile afikirie vile ataput part of his nini, because I feel with this hata ikuwa na dem for long, because hata hii according to mimi the writing is on the wall.
Yeah.
As soon as jina Mr. Wang ilianza kutrend, hiyo relationship ilikuwa on its deathbed, najua.
You can wang na a lot.
So I just, yes, I think that it's just a matter of time before hii relationship iishe.
Mm. Mm. Lakini akiwa strong huyo guy anaweza kaa na yeye.
Buda jo, mi kuna ile story nishaipatianaga hapa, ile Japanese couple
Ukiwa strong, unajua uka strong.
Mm.
Mm.
ile walikuwa divorced after msee alinotice wife wake alicheatigi 40 years ago
Mm. Oh.
Mm.
na waka divorce.
Mm.
Hey dude jo, the man in you haiwezi allow hizi story za kina Mr.
Mm. Mm.
kuenjoiwa juu ya Mr. Wang. Kwa hizi raya zitakuwa zikiamka juu ya hii story like every day.
Mm.
Kuna mpaka msee, wewe try kuimagine huu msee anaitwa nini jo, huu ni msee amepelekwa kotini na Adani na bado ana joke juu ya Mr.
Ah.
Wang. Do you know what it takes?
Mm.
Like ile inaitwa Nelson Amenya jo.
Msemo gani? Mm.
Mm.
Hiyo ndio ilifanya nikajua juu ya Mr. Wang. Mimi sikuwa najua juu ya Mr.
A whistleblower.
Wang.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeye ndiye alijoke juu yake, nikashindwa hii ni story gani msana bonga.
Mm.
Mm.
Nikaamua wacha ni Google jo. Wacha ni check jo. Ila ya kuna kitu ilibaki imesema. Oh, ati kesho najua feminist watatugeuzia hizo tweets za Mr.
Sasa mbona anamuenjoy?
Wang. Nikashindwa ni feminist tweets za Mr.
Mm.
Wang nini? So ila ya inaita nani sasa Mr. Wang? Inaanza kuita Khalif Mr. Wang.
Mm.
Mm.
Umecheki?
Mm.
So nacheki sasa this is where the problem comes in.
Wameanza kumchongoa, wameanza kumchongoa sasa.
Awezi, especially if you're in your 20s,
Mm.
Mm.
you can't take this shit.
Mm.
But we try kuimagine ka Buddha wa Japan alidivorce after 40 years, after kunotice wife ali nini 40 years ago.
Mm.
We ndio nani? We ndio nani uko na hiyo roho?
Mm.
Ha? Ha, wangetek.
Mm.
Yeah, roho, roho.
Yeah, macho yako ni ngumu hivyo kweli.
Mm.
So nyinyi mnaona hii kitu ikisurvive, because mimi naona hii relationship iko on deathbed yake.
Wang is hard, eh? Mm-mm. Mi sioni ikisurvive cause they are not even on the same page.
Yeah.
Vile udem vile aliplay down nini, like hiyo situation nani ana try kuwa put.
Yeah. No, me, yeah. No, no.
I think it will be so hard, and then the fact that vile unasema wameileta into the public, it's so hard.
And she also sounds so excited.
And this is just, is it 20, ni 24 hours jaisha, si ndio?
Mm.
Mm.
You can, wale wase, kuna wase bado wajaamka jo, wajaamkia hii story.
She also
Yeah, yeah.
Kwa dick, you get.
unajua mi nimefind out hii story hapa.
Huyu jamaa by the time inafika 2 days tutajua mpaka bibi yake kule China, huyu Mr.
Mm.
Wang.
Yeah.
Hizi raya ziko dedicated kumtafuta.
Yeah.
Oh, by the way zinaweza works.
Because nimeruka nikapata TikTok links, yani kila kitu links zake mpaka LinkedIn,
Yeah.
Mm.
yani watu wako ndani ya hiyo life ya hiyo raya.
Mm.
So before yule raya iamke idelete vitu, Wakenya watakuwa washazipata.
Mm. Alafu.
Because kuna hata raya moja nimeona wase wanaienjoy Twitter, wanaiambia wa hiyo raya yenye iliuliza hiyo swali.
Mm.
You guys unajua kuna raya iliuliza hiyo swali?
Yeah, yeah.
Hey, raya ya kwanza yenye ilikata hiyo clip ikasema huyu Mr. Wang ni nani?
Mm.
Sasa ndio watu wakaanza.
Mm. Oh.
So hiyo raya ndio ilienda ikaleta hiyo TikTok link. Ikasema nimepata Mr.
Alafu plus
Wang na kuna mademu wengine wengi sana. Kaanzia tu.
Mm.
every place atakuwa anaenda, raya ziko like ni kama yeye anaonyeshwa zile places udem alikuwa na nani na hii ni nja ingine.
Mm. Mm. Mm.
Hata enda place I feel ni kama ame, and you know, like dudes, we need that, you know.
Oh, okay.
Na wife ya Mr. Wang akitokea.
Kwanza hiyo giraffe na iko hapa Kenya.
Mm.
Hata akienda na demu mwingine hapo Giraffe Center.
Hata Dubai ako like maybe you've been here, you know.
Watakuwa wanaambiwa tu unataka kuchukua ile room yenye walichukua na Mr.
Alafu
Wang ama utabadilisha room nyingine? Bwana Kairo unajua.
Alafu hii story kwanza nimekuwa nikipatiana, mimi ipatianaga the wrong way. Ni
Mm.
Yeah.
an Italian man.
Mm.
Sikia ni joy jo.
Ni Italy.
Watu wanacheza, watu wanacheza jo. An Italian man, 99 years old.
Mm.
Sikia hiyo age.
Mhm.
Shy of a century.
Mm.
Divorcing wife of 77 years.
Mm.
Mm.
So iraya ilimari udem ikiwa 22.
Mm.
Over. Mi kuwa nasema 40 years ago. Ni over a 60-year-old affair.
Mm.
Mm.
Dude ilikuwa like, I don't even know you. So, I pity this new generation because kuna kitu moja siuonaga na majuu
Mm.
Mm.
ila happen hapa Kenya.
Yeah.
Divorce. High divorce rates zinaenda kuhappen.
Mm.
Na zinaenda kuhappen juu Instagram imedanganya madem, you have to post all your boyfriends.
Mm.
Mm.
Hatuwezi jua body count yako.
Mm.
Like kwanza kawe ni mtu wa kukosana machali every 2 weeks.
Yeah.
Mm.
Awezi, like dudes zitakudanganya hapa, oh, it doesn't matter, we are all the same.
Uko na collection ya timu zote za Premier League.
Z, dudes are affected by this shit.
Mm.
Dudes are affected by this shit.
Yeah.
Unacheki?
Yep.
Alafu saizi we are not only like kaa we ni dem na una need hii kitu yako ipepetwe jo. Kuna hiyo kitu zako kwa sababu inaitwa rose jo.
Mm.
Mm.
Kuna rose.
Mm.
Rosecoco.
Nunua plastic, cheza cheza nazo hapa in between.
Mm.
Mm.
Ukitupostia kila mtu. So divorce rates zinaenda kuwa very high kaza majuu, because dudes will always be dudes.
Yeah. Mm.
Na you, because this Italian couple, this is how men react.
Mm.
Najua this is how dudes are.
Mm.
We are very sensitive.
Mm.
So sasa we try kuimagine unapostigi kila chali.
Mm.
After huyu ni huyu, after huyu ni huyu, after huyu ni huyu. Alafu now the latest dude ile sasa ni the sucker, pia inataka kupostiwa sasa ndio watu wajue akam kusikuwa unapostigi alafu stop, alafu mse mwingine mpya akam like, ah, no, let's just keep our shit private, that's good.
Mm.
But ukiendelea kupost, there's always going to be dude to come up na the whole list.
Mm. Yeah.
Yeah,
Mm.
Mm. Catalog.
unajua umeenda like 25 trips
Mm.
Mm.
with 25 niggas.
Mm.
Mm.
Out of these niggas hakukosagi one National Geographic.
Mm.
Unajua hakosagi.
Mm.
Akosagi you guy.
Yeah, unajua ni a game of probabilities.
Ah. Mm.
Out of 25, unajua how many say kona juggle 25, that's 50 balls.
Mhm. Mhm.
Out of this hakuwezi kosa National Geographic.
Shiabola. Yeah. Yeah.
Mm.
And with that hata kuna ile inaweza kuwa tu ni nini, 'cause dem atakuwa hapo amemona amemona amemona, alafu video yake na National Geographic iend up ime
Mm. Mm. Mm.
Imetoka hiyo.
leak, alafu kwa hapo jo na sahii unajua maybe li stretch back to its original setting, so
Mm. Yeah.
Mm.
uko tu sawa, but mentally hautaona uko sawa.
Mm. You guy, ni hiyo kuambiwa.
Alafu marriage itaishi hapo.
Hiyo kuambiwa waga uchungu, you guy.
Mm.
Because raia waga zinangoja sasa leo uko happy.
Mm.
Hata inaweza kuwa labda mko kwa beach, you guy, hiyo siku mmefurahi na demu yako, mmeweka picha. Mkishaka post tu raia na kuposti hapo. Mr. Wang alikuwa hapo. Sasa unashindwa saa zile niko happy. Raia inaniletea story gani?
Raya zitakagi hivo jo.
Eh?
Lazima ujue like
Hazitaki kujua, eh?
Kwa comment.
Mm.
Mm.
watu hapa nje wako na chuki fulani 'cause dudes are going through it.
Mm. Mm.
Unajua Zakayo cheki na sisi. Zakayo ametuchoresha saba. Hiza jokes ya Zak. Zak, we ni DJ Zak. So kuna vile Ruto ametuchoresha saba, alafu wewe unataka kuonyesha unachoresha madem saba na ni madem wa supu.
Mm. Mm. Haiwezekani.
Eh.
Mm.
Yeah.
Raya zitakukumbusha like, buda wewe lazima sasa tukukumbushe, let's bring you back to earth.
Mm. Mm.
Mm.
And that's the reason why hii story ya Italian man 99 divorcing wife of 77. Unajua wife alikuwa how old jo?
Yeah.
Alikuwa 96 years old.
Mm.
Ah.
Hata nyese yake ilisha retire.
Akaambwa step.
Kapewa step.
So I think before a dedi alifikiria just cheat for over 60 years, wacha tu niambie hii raya
Mm. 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 Mm.
Mm.
nilidinywa na raya fulani 60 years ago.
Mm.
Mm.
Kale kabuda like,
How do you even remember?
Mm.
yeah, jo, kako
Mm.
Mm.
like, I don't know you jo. Yeah, ilikuwa like, I don't know you.
To the left, to the
My whole life has been a lie.
To the left jo.
left, Joe. To the left, Joe.
Yeah, jo.
Hey, si mchezo.
So tukue rada jo.
Mm.
So hii pia ni advice to like wase new, keep your shit private. Na kawe ni dem, especially kawe ni dem, usidanganywe na Hollywood. Hollywood wagana the highest divorce rate.
Mm.
Na Hollywood ndo kuambiaga you can be a dude. Mi kuna movie nilisema hata si watch. Mcheki hiyo movie ya waka dem Zendaya.
Mm.
Movie ya Zendaya inaitwa Challengers.
Mm.
Ati ni juu ya professional basketball girl ule anaamua kuexplore her sexuality.
Mm.
So kuna scene moja kwa trailer, ka professional girl ka katikati ya madudes wawili, kana kisi dude alafu kana turn kana kisi dude ingine.
Mm.
Hollywood iko like, oh, she's
Mm.
Mm.
sexually nini, wewe unataka kuingiza date yako kwa place date ingine unataka kuingia.
Liberated.
Mm. Mm.
Fa.
Mm.
Nilikwambia like hata nini, the original sex ilikuwa designed hivyo, najua hiyo like unaingia, but ilikuwa the medieval times ile uko unatoka hivyo unagrabiwa na mnyama.
Mm.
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 So ilikuwaga hii the whole act. The reason why madem wenjoigi ukilast for long ni wanaiassociatigi na wewe kuwa sexually virile ni juu ya back in the days ilikuwa inafaa kuwa every time una pump kipull shit za ira ingine nje ndio uachilie yako.
Mm. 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 Mm.
That's why the longer una last, naturally mademu ya associate na uko strong, because according to nature that's how it's supposed to be. Yes, mnafaa kuwa, lakini hamkuwa mnafaa kuwa hapo pamoja.
Mm.
Mm.
Kwa inafaa kuwa anamaliza na iraya inaishia,
Mm.
Mm-hmm.
alafu sasa unakuja. So ukikam una pump kitoa vitu za iraya nje.
Awesome.
Mm.
Eh.
Mm. Siku hizi kuko hivyo you guys.
Kwa
Siku hizi kuko
Alafu
hivyo wasee wa kitambo walikapitia.
hivyo.
watu wa kitambo walikapitia, lakini unajua hiyo time ilikuwa kabla hizi disease za siku hizi
Eh. Mm?
Mm.
jo.
Mm.
Mm. Mm.
Siku hizi unamaliza hivyo juu alafu umechiza.
Oh.
Raia ilikuwa na syphilis.
Mm.
Alafu unajua kitu moja pia juu ya nature ni dem, kitu chali uko nayo, chali akimwaga ndani 100% dem anaishika.
Eh, kitambo jo. Eh? Mm. Mm. Mm.
Mm.
Wewe kitu dem iko nayo si lazima uishike.
Mm.
So mademu wanga at higher risk. But still kile nasema, kama unataka kulive your life, we ni dem, you want to show us all your dudes, usi expect then kusettle. 'Cause 10 years from now dude yako itaamka alafu ione ile Instagram post ya ukipelekwa Maldives
Mm.
Mm.
na this nigga, then ukapelekwa
Take me back.
Mm.
Mm.
nini na this other nigga, then ukapelekwa like, I don't know you, I need a divorce.
Mm. Eh, hapo hivyo inakuwaga ni serious. Alafu unajua sisi kama Waafrika, wazazi wetu, you guy, hizo vitu zitawafikia sababu ya WhatsApp.
Yeah.
Mm.
Zinawafikia. Mother anakuambia, Huyo ni bibi, huyo sitaki azae mtoto unitaje. Yaani madha anaanza kutolea za ovyo.
Yeah.
Madha anaanza kutolea za ovyo because kuna raia ingine hapa tu Kenya pia ilifanya wedo and then mambo ikaharibika. Mapicha zikaleak kiraya. Sikia huyu guy, masimu ilikuwa zinatoka ocha jo. Kutoka kwa mabro. Wanasema sisi hatutambui wa madam kama sister in law.
Yeah.
Kiraya. Mwambia tu wewe usimlete ocha. Weka tu na yeye Nairobi because mapicha zake zile zilitokea zilikuwa si poa.
Yeah.
Zilikuwa situations zingine mbaya mbaya.
Yeah, so kama ni dem na unapenda nolenga na unapenda different nolenga, you have more reason to keep your life private more than a girl who does not want to nini, hapendi nolenga hiyo design. Unacheki, just keep your shit private, usidanganywe na Hollywood. Very few people reason like that. So hiyo movie ya Zendaya, nyi maybe mnaweza na kuiwatch, inaitwa Challengers. I couldn't watch that shit.
You nitajichallenge, you guys.
I was like, this is bullshit. Like, cheki ati dudes.
Challenge nicheki, you guy.
Ajua na, we try kuimagine tu saa hizi dem akukisa hapa mlamba na mate, alafu atan nyi mtataka kumkiss, like dem anze kukiss one of us.
Z.
Yeah.
I'm like, no, I don't want.
Zi.
But huyo ni Zendaya jo. Alafu unajua Hollywood kuna kuwaga na the Hollywood agenda.
So in my mind nikaa niko like ni kama tumemake out si wote hivi.
That, yeah. Yeah. The Hollywood agenda. That's why kuna nini? Nishaanza kuwatch series ya BBC. Tukimalizia hii story, kuambia juu ya the Hollywood agenda.
Yeah.
So nimeanza kuwatch series inaitwa Mr. Loverman. So of course nikisikia Mr. Loverman, hii ni Shabba Ranks, si ndio?
Yeah.
Mr. Loverman, Shabba. So show ishaanza vizuri, kuna hii dude naponga that Jamaican accent, unajua, like a Babylon na Babylon. So hii dude inaendaga inakunywa na best yake, alafu anaishia home kama amelewa. So akienda home kama amelewa, kama like, oh, my dad wants to see his little girl, unajua. So udem anaambia chali yake, but they are old, they are like in their 60s stroke 70s. Alafu hii dude kwa thought iko like, damn, he must not have seen his little girl in a long time, he'll be surprised. Unajua ile the thoughts yuko nazo. So Mr. Loverman yuko na a secret. The next scene ni nini? Mr. Loverman, a black dude with another black dude in bed, wakispeak the Jamaican accent.
Ah, come on.
I was like, shit, this is the Hollywood agenda. So the same agenda ndio inadanganya madem that is shit zimekuwa accepted in the society.
Yeah.
Maybe one day they'll be accepted because they were accepted in the medieval society. Na life huchukuaga full cycle. But the digital age, kama unataka one day kusettle down, if you don't plan to settle, do anything.
Yeah.
But if you want to settle, the dudes who are trying to settle don't want you to kuja na like CV yako imejaa National Geographic.
Do not want to share.
Mhm.
Dude will be like, that's too graphic for me.
Mhm.